Hatuletewi sisi kama wabunge kuletewa taarifa ya misamaha inayoombwa, inaweza ikatumika vibaya kama nilivyosema na kusababisha nchi yetu kukosa mapato, lakini kuwasaidia watu tu, kwa sababu inaweza ikatumika kama biashara tu, kwamba bwana wewe tutakusamehe kodi, fanya hivi sisi tukusamehe kodi. Ni mambo ambayo hayakubaliki. Lakini swala lingine, TBS ina hawa mavenda wanaotoa hizo service katika hayo maeneo husika na wana mikataba nayo, na moja ya kinga ilikuwa ni hiyo 15%. Leo tumeiondoa mikataba hiyo. Matokeo yake TBS anaweza kashtakiwa wakati wote nao makampuni, kwa sababu hiyo 15% ndio ilikuwa kinga yao ya kuzuia watu kusafirisha bidhaa kutoka nje ya nchi kabla hazijakaguliwa. Leo tumeiondoa na nchi yetu, Mheshimiwa Spika, sasa tunaigeuza kuwa jalala na watu wanaweza kuikimbia, kwa sababu kama hauna mifumo mizuri ya udhibiti na unaondoa mifumo ya udhibiti kwa makusudi, unategemea nini? Nchi yetu imegeuka kuwa jalala na hakuna tathmini iliyofanywa mpaka sasa hivi. Bidhaa feki, wananunua matairi feki, wanapata ajali za hapa na pale, mpaka pikipiki feki kwenye nchi hii zipo, na watu wanapata matatizo makubwa. La mwisho, Mheshimiwa Spika, ni swala la mbolea, biashara ya mbolea hapa nchini.
Taarifa ni kwamba utaratibu wa strategic mwaka 2002 mwenyekiti wake imeisha. Hivyo ndivyo utaratibu wa sheria ulivyo. Kwa hivyo utaratibu wa kuleta bungeni haupo. Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Okay. Na hapa ninachotaka, tunataka uwazi. Tunapotoa misamaha kama hii tunataka uwazi. Uwazi huo, yeye leo hii angetueleza toka tutoe huo msamaha ni watu gani walionufaika katika maeneo gani. Ndio hicho ninachotaka. Huwezi ukasema bunge halitakiwi kujua. Kama halitakiwi kujua, kwa nini ulikuja kuomba hapa kibali cha wewe kwenda kutoa misamaha hiyo? Mheshimiwa Naibu Spika, niongeze muda nimalizie kipengele changu cha mwisho sasa kwa kusema kwamba sasa tuiruhusu.
Nilitoa mchango wangu kwamba serikali na wizara muone sasa kuna haja ya mfanyabiashara ambaye ana biashara zaidi ya moja kuwa na leseni moja badala ya kumsumbua mfanyabiashara kuwa na leseni zaidi ya moja kwenye biashara zake. Zima la uwepo, toa ushauri hapa ndani kwamba serikali ione sasa tuwe na kituo jumuishi ili mwananchi huyu anapokata leseni, anapopata tini, ajumuishiwe na hizo taasisi zingine kama OSHA, kama FIRE na watu kwenye eneo moja, lakini michango mingine. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo natamani wakala wa vipimo na swala zima la vipimo hususan kwa wakulima wetu walioko vijijini. Wakulima wetu walioko vijijini hawatumii vipimo, Wafanyabiashara wanakwenda na vipimo vyao wanavyovijua wao, kupelekea wakulima wetu kupata hasara na kulima kilimo kisichokuwa na tija. Sasa taasisi hii iko kwako Mheshimiwa Waziri, tuombe hii taasisi ishuke chini, iende ikatoe elimu kwa wananchi wetu ili waweze kutumia vipimo hivyo. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, washirikiane na TAMISEMI. Tuna watendaji wa kata ambao wanawakaribisha hao wafanyabiashara kule chini. Wahakikishe hao wafanyabiashara wanapoenda kule chini, wawaambie wananchi wetu waweze kwenda na vipimo kwa maana ya mizani, ili waweze wananchi wetu kuuza mazao yao kwa mizani. Mmoja itatupa faida kwa sababu halmashauri zetu zitapata mapato stahiki, lakini pili na mkulima naye atanufaika. Na kwenye swala la vipimo hivyo isiende kwenye mazao tu, hata mifugo pia. Bado pia tuna changamoto sana. Ng'ombe anaenda kuuzwa mnadani, anaangaliwa kwa sura badala ya kupimwa. Kwa hilo nalo pia tuone kwenye swala zima la vipimo. Mheshimiwa Waziri, tunaomba watu wako waweze kushuka chini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala zima la stakabadhi ghalani. Watu hao wanafanya kazi kubwa, lakini bado spidi yao ni ndogo. Hii hali, Mheshimiwa Mwenyekiti, uwepo wa maghala bado ni changamoto. Na kibaya maeneo mengine bado mnajenga maghala mjini, mmeacha kujenga maghala vijijini ambako ndiko mazao yetu yanakotokea. Kwa hiyo niombe Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo muone mnashirikianaje kujua zao hili liko wapi na wananchi wakajengewe maghala kwenye maeneo yao ambako mazao yao yanakotoka, badala ya kuendelea kuwajengea wananchi maghala ambao maeneo ni mbali, lakini pia wanatumia gharama kubwa, lakini na upotevu pia mazao unakuwa ni mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilitamani kulisema ni swala zima la TFDA pamoja na TBS. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa najaribu tu mimi kujitafakarisha mwenyewe. Nikawa najaribu chanzo ambacho kilisababisha TFDA kwenda TBS ni kama huu mchakato niliousema hapa kwamba mwananchi huyu anatakiwa kwenda TRA akachukue tini, mwananchi huyu anatakiwa kwenda manispaa akachukue leseni, mwananchi huyu anatakiwa kwenda OSHA, mwananchi huyu anatakiwa kwenda fire, mwananchi huyu sijui anatakiwa kwenda wapi. Hii milolongo yote moja inapoteza muda, lakini pia na gharama zinakuwa ni nyingi. Serikali tukaishauri kwamba kwa kuwa wafanyabiashara wetu wa mazao wanapata tabu, aende TFDA Wizara ya Afya apeleke sampuli, atoke arudi TBS apeleke sampuli. Huu muda anaopoteza na hizi tozo hapa, kwa kuwa hiki mwisho wa siku TBS ndio anayetoa ridhaa ya kwamba kitu hiki kiko salama na kimeshathibitishwa na nchi yetu. Ni kwa nini watu hawa wa TFDA wasitoke huku wakaenda TBS ili watu hao wakafanya kazi kwa pamoja, na mwananchi huyu mmoja tukamwokolea gharama, lakini pili tukamwokolea muda. Sasa kuna mvutano hapo, na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilitamani tujue hivi baada ya TFDA kutoka Wizara ya Afya na kwenda TBS ni athari kiasi gani iliyotokea kiasi kwamba tunatamani tuirudishe huko ilikotoka. Mimi nadhani serikali mje hapa mtuambie kwamba ni athari gani ambayo imetokea kutoka kuitoa TFDA Wizara ya Afya kwenda TBS. Ningesema kuwa na madhara ili ndio tuweze kuona hiyo kitu kuna maana ya kurudi tena Wizara ya Afya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jingine ambalo natamani kulisema hili ni swala zima la biashara zetu kwa wafanyabiashara wote. Tunafahamu fika kwamba Waziri wa Viwanda na Biashara, wewe ndio uliyebeba dhamana na sera ya nchi kuhusiana na viwanda na kuhusiana na biashara. Lakini ukiangalia watu hawa wote hawako mikononi mwako. Sasa shida hapa, hatuoni muunganiko baina yako wewe pamoja na wizara zingine. Tuwaombe, nyinyi ni serikali moja, na hawa wafanyabiashara na hawa watu wa viwanda, nyinyi mna wajibu. Hakuna mfanyabiashara anayejua leo kwamba wewe huhusiki, Mheshimiwa Waziri. Kwa ni wajibu wako wewe kuona namna gani mnashirikiana na TAMISEMI ili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, kwa maana wa machinga, wanapata maeneo salama na yenye ubora, yenye hadhi, ili watoto wa vijana wetu na wakina mama na watu wengine waweze kufanya biashara kwenye mazingira rafiki. Badala yake tuna kazi ya kutupiana mpira ambao mwisho wa siku hautuletei tija sana kama taifa. Lakini ukija kwenye suala la viwanda, hali kadhalika wananchi na wabunge hapo mwasikia Mheshimiwa Waziri wanavyolalamika.
Ukija hapa wewe tukikwambia kiwanda cha sukari utatuambia kiko kwa Bashe, tukikwambia kiwanda cha nyama utatuambia kiko kwa Ulega, wakati wewe ndio umebeba hiyo dhamana ya viwanda. Kuna changamoto kubwa kwenye viwanda vyetu, hususan kwenye swala zima la wafanyakazi. Bado wafanyakazi wanaofanya kazi viwandani hawapatiwi vitendea kazi vinavyostahili, lakini hata malipo yao bado ni changamoto. Sasa kwa sababu wewe ndio uliyebeba hiyo dhamana, wewe ndio unayesimamia hiyo sera, utusaidie na ulisaidie taifa hili kuhakikisha wafanyabiashara na watoto wetu wanaofanya kazi viwandani wanaenda wanapatiwa haki zao kwa kushirikiana na wizara zingine ambazo mnakuwa na huo muunganiko, ili tuweze kuleta tija kwa taifa letu, lakini na maslahi mapana kwa Watanzania wenzetu. Mheshimiwa Waziri, la mwisho japokuwa sio kwa umuhimu, ni swala zima la uwepo wa viwanda kwenye mkoa wetu. Tunafuga, lakini Dodoma leo tunatazamana tu hapa,